Naam, Lavalava ameweza kuelezea kilichotokea baina yake pamoja na uongozi wa Wasafi. Kumbuka alikuwa pale WCB Wasafi kama msanii na tunaona katika maelezo yake kwenye interview aliyofanyiwa pale East Africa Radio, tunaona alifunguka vitu vingi sana, vitu vingi ambavyo watu wengi walikuwa wafahamu. Ni kwamba Lavalava alikuwa na mpango wa kuondoka. Sasa katika ile interview aliyofanyiwa pale East Africa Radio, tunaona leo amefunguka mambo mengi na ni pointi ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu, na ni kwamba ili pointi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa ajili ya kujua ilikuwaje akatoka WCB Wasafi Lavalava, lakini malipo aliyotakiwa kulipa pale, lakini pia ilikuwa ni changamoto gani ya kuweza kutoka katika lebo ya WCB Wasafi. Kumbuka yeye mwenyewe Lavalava alikuwa na gang yake ya muda mrefu sana, na hiyo gang ilikuwa anafanya shughuli zake na project zake za kimuziki akiwa pamoja na timu yake. Sasa katika mizunguko yake kwenye maelezo yake ni kwamba alikuwa anataka kuonana na Biggie, yani kukutana na Diamond mwaka huu 2025 ili kumweleza kwamba nahitaji kutoka katika lebo ya Wasafi. Lakini katikati ya mawazo yake, lakini pia kwenye wakati husika alikuwa anataka kwenda kumwambia Diamond Platnumz, kumbe bwana lebo ilikuwa imepanga Lavalava aweze kuondoka. Yani ndio mpango wa lebo, ambapo katika maelezo ya haraka ambayo alikuwa ameyazungumza Lavalava ni kwamba Mbosso pamoja na yeye, yani Mbosso pamoja na yeye Lavalava walikuwa kwenye mpango wa lebo ya WCB Wasafi, kwamba lebo ilikuwa ina mpango ya kuachia waende wakajitegemee. Kwa hiyo alikuwa amejipanga, na Mbosso alikuwa inasemekana kwamba alikuwa naye pia amejipanga kujitoa Wasafi, na walikuwa wamejipanga kupeleka kiasi cha pesa, kwa sababu nikukumbushe tu wakati Harmonize anatoka Wasafi tunaona alipitia changamoto kubwa sana na hakuwa amejipanga hivyo, lakini pia ni kwamba aliambiwa inabidi atoe pesa ili aweze kuvunja mkataba. Sasa bado hata sijajua mwanasheria wa WCB labda angetoka hadharani kuzungumzia mikataba ya wasanii, lakini inavyosemekana ni kwamba alikuwa anasubiria muda mwafaka, pengine mkataba ulikuwa umeisha, ndio maana wakaamua kwenda kujitegemea. Lakini kwa upande wa Lavalava yeye mwenyewe ni kwamba alijipanga kupeleka milioni 500 600 kwa ajili ya kumlipa Diamond ili aweze kutoka katika lebo ya WCB, kwa sababu ilikuwa ni mpango wake wa muda mrefu kuondoka katika lebo hiyo na kwenda kujitegemea kama solo artist ambaye anajitegemea pasipo kuwa chini ya management yoyote. Lakini alivyofika pale ni kwamba alikutana na uongozi, na uongozi inaonekana walimpa baraka zote aende akajitegemea pasipo kutoa kiasi chochote, na yeye alikuwa amejipanga kabisa kwamba awe na kiasi fulani mfukoni ili aweze kaongea hivi na amwambie Big hivi na vile, afu then mambo mengine yaendelee. Lakini kabla hajafika WCB inasemekana kwamba alipata taarifa kwamba Mbosso naye pia amejiondoa Wasafi, ambapo tunaona Mbosso aliondoka Wasafi na ameondoka free kabisa bila kutoa kiasi chochote na ameenda kujitegemea. Lakini baada ya Mbosso kuondoka ndiye aliyefuatia alikuwa ni Lavalava, na Lavalava kupitia East Africa Radio akaelezea kwamba ilibidi aweze kukutana na Diamond ili aweze kujiondoa, lakini kumbe kitu kizuri ni kwamba kuna ofa ambayo ilikuwa imetoka kwamba inabidi wasanii hawa waweze kujitegemea ili waweze kuendeleza karia yao ya muziki. Lakini kumbuka ni wasanii pekee wawili ambao wametoka free. Wametoka free ambapo ni Lavalava pamoja na Mbosso. Hawajatoa kiasi chochote na ni superstar ukizungumzia kwenye Bongo Flava. Ni wasanii ambao kiukweli wamefanya kazi nyingi sana kali, lakini pia ni wakali wa uandishi. Lakini wasanii walioondoka kwa kutoa fuba au kwa kutoa pesa za kutosha, hapa tunazungumzia Harmonize ambaye kwa kipindi kile alilazimika kutoa milioni 600 ili kujiondoa katika lebo hiyo ya WCB, kitu ambacho alifanya kwa nguvu zote na akaweza kumpelekea Diamond hiyo pesa, lakini Diamond alikataa kusaini release contract, kitu ambacho kilimfanya Harmonize kuchanganyikiwa na kukutana na Rais Magufuli, na then wakafanya Wakafanya mipango na mwisho wa siku Diamond akamwachia Harmonize akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo tunaona ni mwendelezo wa interview anazofanyia Lavalava akizungumzia jinsi ambavyo amejiondoa katika record label ya WCB Wasafi. Kumbuka amekaa pale zaidi ya miaka 10 na ametoa kazi nyingi sana, lakini pia tunaona sasa hivi kuna EP pia ambayo ameitoa. Kwa hiyo tunaona kupitia East Africa Radio ameweza kufunguka mambo mengi sana. Kitu ambacho watu wengi walikuwa wafahamu ni kwamba alikuwa amejipanga kwamba aweke hela mfukoni, alafu baada ya kuweka hela mfukoni then aweze kwenda kuzitoa pale, lakini mwisho wa siku tunaona aliweza kukutana na ofa, na mwisho wa siku baada ya kukutana na ofa hiyo inaonekana kabisa kwamba imeweza kumbidi kwamba aweze kuendana na jinsi ya uongozi ulikuwa unataka. Kwa hiyo tunaona East Africa Radio wakaweza kuposti hii interview ya Lavalava kupitia page yao ya Instagram, na pia kwa namna moja ama nyingine tunaona amezungumza kuhusiana na hilo sakata, na tunaona maoni ya mashabiki. Tunaona hapa mmoja kaandika Lavalava tunajua ubora wako, kwa hiyo jipange. Lakini pia tunaona ukiachana na hivyo ni kwamba tunaona ameingia kwenye mgogoro na Romy Jons kaka yake Diamond Platnumz, ambapo tunaona Romy Jons aliweza kutoa utani kwa vitu serious, kitu ambacho kilimfanya Mbosso akasirike na kuona kabisa kwamba Romy Jons amemkosea sana, au sio bana? Lakini tunaona mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini tuna pia hata mashabiki pia wameweza kutoa maoni yao. Mfano mmoja kaandika Lava akipigwa atataja wimbo alizomwandikia Diamond. Mwingine anasema Lavalava umejaa upepo haifiki mbali usitukane ulikotoka. Mwingine akaandika kwamba Romy Jons umekanywa huku, kwa inabidi aweze kuwa vizuri. Lakini pia tunaona Wakaza kaandika Lavalava hahitaji msaada kuandikiwa, pen game yake inajitosheleza. Maana yake ni kwamba hajawahi kuandikiwa na mtu, yaani yeye na pen yake iko vizuri sana, lakini pia hakuna mtu ambaye anaweza kawa na yeye mwenyewe amezungumza kwamba hamna nyimbo ambayo ameandikiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo amesaidia kidogo sana na wasanii pale Wasafi. Kwa hiyo hajawahi kuandikiwa na mtu yoyote kwenye ile hoja ya wasanii walikuwa wanasaidiwa na Diamond. Lakini kingine ni kwamba tunaona aliulizwa kuhusiana na walichofanya Mbosso na Diamond. Yeye alijibu kwamba sio sawa kwa walichokifanya, kwa sababu ni kipindi ambacho alikuwa anataka kuja kutoa kazi yake mpya. Una lipi la kuongea, la kuzungumza ama la kutoa maoni kuhusiana na issue hii ya Lavalava kutoa milioni 600? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.